Bwana, mambo vipi? Karibu tena RodLine, na leo tutajifunza au tutaangalia jinsi gani ya kutengeneza website ya podcast. Podcast ambazo ni kama hizi ambazo zinakuwa ni audio, ambao ni sequence au ni series ya audios ambazo unazitoa labda kwa watu na unafanya motivation speaker, personal coaching, lakini pia hata wale ambao wanatoa simulizi unaweza ukatumia hii njia kutengeneza uwasilishaji mzuri wa simulizi zako. Okay? Sasa mtu akija hapa kwenye website yako atakutana na homepage nzuri kama hii, then unaweza ukaweka background image kama nilivyoweka hapa. Then kuna hii title, lakini pia kuna button ya browse episodes, lakini pia hapa unaweza kuweka featured episode ambayo inakuwa ni hii, na mtu akitembelea anaweza akabonyeza hapa ikaanza kuplay. Okay? So mtu akibonyeza play, itaanza kuplay na anaweza kaanza kusikiliza hapo. Na hii inafanya kazi kwa simu, lakini pia kwa tablet pamoja na kompyuta. Lakini pia zinakuwepo hizi podcast nyingine ambazo mtu pia anaweza kaja akasikiliza. Umeona? Kwa mtu akibonyeza play, umeona?
All right. I knew this was gonna happen. Great.
Unaona inakuja hapa na inakuja na media player ambayo mtu akibonyeza play,
Wow, okay.
yes, inaanza kuongea. Kwa hiyo kama ni podcast yako umeiandaa vizuri, na maana watumiaji wakija wanabonyeza hapo then wanaweza kusikiliza.
All right. I knew this was gonna happen.
Okay? Unaweza ukaandaa kwa series kama unavyoweza kuona episode 1, episode 2, episode 3, episode 4, ili mtu akija hapa aweze kuona kwamba episode zake zimepangiliwa vipi. Lakini pia unaweza ukatengeneza navigation, umeona? Unaweza ukawa na navigation labda episode 1, episode 2, labda topic fulani ambayo ulikuwa unaizungumzia, ili mtu akija hapa kwenye website yako aweze kutafuta podcast fulani, iwe rahisi kupata hiyo podcast, okay? Lakini pia unaweza kaongeza vitu, kauza baadhi ya vitu, okay, kwenye hiyo podcast, labda kama una PDF files na vitu kama hivyo unaweza kauza. Then unaweza ukawa na extra pages kwenye podcast ya namna hii, okay? So tutatengeneza hii website pamoja mwanzo mwisho, na at the end of this video utakuwa na uwezo wa kutengeneza website kama hii. So let's stay together and get started. Okay, so ukija kutengeneza website, vitu ambavyo inabidi uvizingatie, kitu cha kwanza ni kuwa na hosting, okay? Hosting inakuwa ni ile server ambayo wewe unaitumia, okay? Yes. Sasa hosting unaweza ukaipata kwa kupitia Rodline Hosting ambayo tunakupa ofa ambazo ni nzuri zaidi. So ukija kwenye Rodline Hosting ndio unaanza kutengeneza website yako ambayo obviously hii website pia inakuwa powered by Rodline Hosting hii hapa. Sasa ukija kwenye Rodline Hosting hapa, kuna plan za hosting tofauti tofauti, so unaweza ukachagua labda hii hapa ambayo inakuwa haina free domain, lakini pia kuna hii hapa ya 99 yenye free domain. Kwa unaweza ukachagua labda hii hapa, then unabonyeza buy now. Itakuja hapa, utaselect domain. Kwa mfano mimi nichague rodline.co.tz ndio domain yangu. Sasa wewe hapa utachagua domain ambayo utahitaji kuitumia. Kwa kubonyeza check, itacheck hapa, then itakwambia hiyo ipo available. So itakwambia bei ni 25,000, then utabonyeza continue. Okay. Sasa utakuja hapa pia utabonyeza continue, then utakuja kufanya usajili pamoja na kulipia e-bill. Ukishalipia hapo, mpaka hapo sasa wewe utakuwa na hosting. Sasa hosting ambayo utakuwa nayo itakuwa inaonekana design kama hii ambayo itakuwa inasoma Rodline Hosting. You see? Yes. Sasa hii ndio utaipata baada ya kulipia hapa. Sasa ukishaipata sasa hii, ndo tutakuja tutaanza kutengeneza website. Okay. Sasa hii website tunatengeneza kwa kutumia platform ya WordPress, okay? Yes. Sasa tutatumia platform ya WordPress ambayo ni rahisi kujifunza, lakini pia ni rahisi kutengeneza website, lakini pia inachukua muda mfupi, inakusaidia kutengeneza website kwa muda mfupi, lakini website ambayo utaitengeneza inakuwa ni premium website. That's why nataka tuende pamoja step by step ili uweze kuona jinsi gani unaweza ukatengeneza website ya podcast kama hii, then ukaitumia kwa ajili ya biashara yako, okay? Kuna watu wengine ambao labda kama hizi website kama hii, Kwenye kupata fedha, watu wanauliza kupata fedha. Unaweza ukaweka matangazo ya Google, ukawa na AdSense account ambayo itakuwa inakuletea matangazo na watu wakitembelea, basi unapata commission kutoka kwenye Google Ads. Lakini pia unaweza ukaweka subscriptions ya watu kuweza kutazama hizi au kusikiliza hizi simulizi, kama niseme ni simulizi au ni podcast. Kwa unaweza ukaweka option ya watu waweze kulipia labda kwa wiki au kwa mwezi, ukaweka membership then watu wakaweza kulipa. Kwa hiyo mtu ambaye anauliza kwamba jinsi gani naweza nika make money, unaweza ka make money kwa hizo aina mbili. Either uweke matangazo ya Google, lakini pia unaweza ukatumia njia ya pili ambayo ni kutengeneza subscription, kwamba mtu aweze kuaccess hizi taarifa ambazo utakuwa umeziweka hapa mpaka awe amelipia. Okay? Yes, so that's how it is. Sasa tukianza kutengeneza website, kwanza inabidi uwe na hosting, lakini pia uwe na domain. Hosting ni server ambayo itatunza taarifa zako zote za website yako, okay? Kwa hiyo inabidi ni muhimu kuwa na hii hapa. Usipokuwa na hii hosting, basi website yako haitakuwa online, okay? Lakini kwenye hosting pia kunakuwa na plan tofauti tofauti. Umeona hapa kuna hii 50,000 inakuwa na vigezo tofauti, lakini pia kuna hii 90,000 mpaka hizi hapa nyingine, okay? Sasa kwa podcast nadhani hii hapa itakutosha. Hii au hii hapa itakutosha kulingana na unategemea kufanya hiyo kwa muda gani, kwa sababu hii storage GB 50 kama unategemea kufanya kazi kama miaka mitatu nadhani inaweza ikawa ndogo, lakini ukichukua kama hii ya storage GB 200 inaweza ikakufaa vizuri zaidi, okay? Sasa ukishapata domain na hosting kupitia RodLine hapa ambapo utapata discount, lakini pia tuseme labda umetumia other hosting companies, no problem. Then cha msingi uwe na domain na hosting, then uwe na domain. Domain ni jina ambalo linakutambulisha online. Kwa hiyo utaandika hapa jina ambalo unataka. Kwa mfano mimi naitwa rodline.co.tz. Kwa hiyo inabidi usearch rodline.co.tz, ukipata ndo uweze kulogin, na ukishaweza kulogin basi uweze kutengeneza hiyo website yako, okay? Yes. Sasa ukishakuja hapa RodLine ukachagua kama hii plan ya 90,000, utabonyeza tu kwenye get it. Ukibonyeza get it, itakuletea sehemu ya kusearch domain, kwa sababu hosting inabidi iendane na domain, okay? Sasa hapa nita search domain. Kwa mfano labda niseme domain nitatumia rodgens.co.tz, nitabonyeza check, itaniletea option hizo za check. Baada ya hapo itaniambia kwamba hii domain ipo baada ya kusearch, umeona, na bei yake inakuwa ni 25,000. Then nitabonyeza continue, okay? Lakini kwa wale ambao watanunua hii plani ya 99,000 nadhani kuna free domain, kwa hiyo utalipia 99,000 tu, nadhani domain hautailipia. Then hapa ukishafika hapa utabonyeza checkout, then utalipia hii bill, basi utapata cPanel account yako ambayo inakuwa ni kama hivi. Okay? Yes, sasa hiyo ndio inakuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo inafuatia sasa ni kuinstall WordPress kwenye domain yetu. Sasa kwenye hii tutorial tutatumia hii domain, umeona hii domain ya rodlinetz.tech, okay? Yes, ili at the end tuweze kuwa na website ya design hii hapa, okay? Yes. Sasa ambacho tutakifanya, tutatumia WordPress, tutakuja tutafanya installation ya WordPress hapa. Na kwa kuwa tunatumia WordPress, kwa unaweza ukaja hapa ukabonyeza hapa kwenye WordPress managed by Softaculous. Unaweza ukaklik hapa ikakuleta hii option ambayo itakusaidia uweze kuinstall WordPress, okay? Sasa mimi nikija hapa nitabonyeza install WordPress, okay? Yes, so ita take time kidogo, itafunguka kwa design hii. Then sasa kuna vitu vya kuzingatia hapa ukiwa na deal na hosting na una install WordPress. Cha kwanza ni hapa kwenye HTTPS, utachagua HTTPS/www kwa ajili ya kuweka security kwenye website yako. Then hii directory tutaifuta, itabaki hivyo ili mtu akisearch rodlinetz.tech aweze kupata hiyo podcast website yetu. Kinachofuata sasa hapa ni kuandika the name of the website. Kwa mfano naweza nikaandika Rodline, okay, Rodline podcast, okay, tuseme podcast. Yes, podcast. Lakini unaweza ukaandika hapa au unaweza ukafanya marekebisho ya hii site name kupitia kwenye website pia. Kwa hiyo hakuna shida.
Kingine hapa tunakuja tunaandika description. Description tuseme life is good, okay? Sasa hapa utaandika description, labda website yako inadili na nini na nini, okay? Yes. Sasa unaweza kuandika labda karibu kwenye premium episodes labda za simulizi ambazo ni simulizi za kusisimua, au unatoa podcast ya coaching based on service ambayo unaitoa, ndio description yake itakuwa hapa, okay? Yes. Then hapa kutakuwa na taarifa za kulogin wewe kama admin kwenye website yako. Sasa hapa mimi nitakuja nitaandika username, kwa mfano tuseme username iwe ni Rodline, password tuweke password, my password, okay, let me hide it. Okay, wewe utaandika password ambayo unaitaka wewe. Okay, so this is my password. Okay. Yes, okay, yeah. Sasa hapa pia utaseti admin email ambayo ikitokea kunakuwa kuna shida kwenye website au unataka kutuma email, email inatokea inafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukaacha ya admin au ukawa na ya info, ukatengeneza email ya info. Nadhani previous video pia nilielekeza jinsi ya kutengeneza business email. Kwa hiyo unaweza ukameshaitengeneza hapa, then ukimaliza unabonyeza install. Okay. Unabonyeza install, inaanza kucheck submitted data. Yes, so tunasubiri inafanya loading, ina load mpaka 100%. Okay. Yes, ikifika 100% inatupa majibu. Umeona hapa majibu inatuonyesha kwamba website imekuwa installed. Kwa hiyo tukibonyeza hapa tutaona kwamba itabidi ikubali na itulete kwenye dashboard ya WordPress. Okay? Yes, so thank you guys. Now tuko na WordPress dashboard. Kwa hiyo tukitembelea website yetu kwa sasa, nikifungua in the new tab hapa, yeah, this is default 2024 WordPress theme, okay, ambayo inakuwepo. Sasa tukishafika hapa, tunachokifanya sasa ni kuanza kutengeneza website, okay? Yes. Sasa kwenye kutengeneza website za WordPress huwa tunatumia themes and plugins, okay? Yes, kwa wale ambao wananifuatilia watakuwa shafahamu themes ni nini na plugins ni nini. Sasa tutakuja kwenye plugins and themes ambao ni website ya Rodline. Tuweze kuona tununue hizo tuone hiyo theme ambayo tutaitumia ili iweze kutuletea hiyo website. So hii ni .co.co.tz, okay? So tukija hapa kwenye rodline.co.tz, utakuja hapa then utapata theme ambayo tukiitumia tutapata hii website ya podcast, okay? Yes, so let's keep pushing guys, okay? Kama kutakuwa kuna swali, please comment in the comment section below. Nadhani nitakuwa najibu as soon as possible. Then kama utakwama au utapata changamoto yoyote, please let me know. I think I'll give you the support, okay? Yes. So back to the tutorial. Nitakuja hapa, ukiingia hapa kwenye Rodline Hosting au Rodline Academy hapa. Yes, so let me log out as admin tuweze ku access just like a user. Nadhani itakuwa poa sana. Yeah, you see, so now this is the website ambayo utaitembelea. Then ukija hapa utakutana na hii theme hapa ambayo inaitwa Sonaar. Okay, so hii Sonaar tukiitumia ndio itatusaidia tuweze kutengeneza website ya design hii hapa. So Sonaar unaipataje ukiwa kwenye Rodline hapa? Unaweza ukaja uka search au check link in the description, au unaweza ukaja hapa ukaandika tu Sonaar. Okay. Yes, our spelling was Sonaar. Okay. So unaweza kaandika Sonaar. If you kaandika Sonaar uka search, basi itakuja hii hapa ambayo bei yake ni shilingi 22,000 tu. Lakini kwa ambaye atakuwa ametumia Rodline Hosting kutengeneza website, amenunua hosting kupitia Rodline, nadhani hii ataipata for free. Okay? Yes. Kwa kama utakuwa umenunua kupitia Rodline, umenunua hosting kupitia Rodline, nadhani hii hapa utapata discount ya free. Kwa hiyo utapata coupon code kwenye email yako ambayo ukija kununua itakupa free. So utapata hii Sonaar Music Premium for free ili uweze kutengeneza website yako. Kwa hiyo utakuja utabonyeza add to cart kama utainunua, kama una hosting nyingine. Then ukishabonyeza hapo, Itakuja itafunguka, then utaipata. Lakini sasa Sonaar ambacho inacho ni kwamba ukibonyeza kwenye view demo, ukabonyeza hapa view demo, ukaona demo zake kwamba ndo hii hapa ambayo bei yake inauzwa kuanzia dola 49 mpaka dola 69. Okay? Na ina demo templates nyingi. Okay? So tunaweza tukazipitia kwa pamoja hapa nikakuonyesha kwa uharaka kwamba zipo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa leo tutatengeneza podcast, lakini next time tutakuja tutatumia tena hii kutengeneza aina nyingine ya website. Okay? So ina demo nyingi. Browser all themes, tukibonyeza browser all themes ina maana tutaona hizi themes ambazo zipo. Kuna producer, musician, DJ, podcaster. Yes, so you see we have bunch of them. Kwa sasa hizi tukiwa tunafanya installation, ina maana tutazitumia pia, okay? Kwa ukishajipatia Sonaar hapa, umeshai download, utakuja utabonyeza download, then ukibonyeza download, yes, yeah, itakuja kwenye cart hapa, then utajaza taarifa zako, hapa, then uta login. Kama ni ku login utaweza kubonyeza login with Google ambao tumekurahisishia pia. Okay, lakini yeah, naona sasa hivi iko na changamoto kidogo, but no problem. Then you can create a password. Okay, so let me unlock my PC. Okay, so unaweza uka create password hapa. Yes, so let us write normally. Let's say password yangu ni email. Kwa mfano nitumie email as my password. Okay, yeah. Sasa nikiwa na email, nikawa na hii password, okay, nita create account. So uta agree terms and condition, then utabonyeza download now. Itakuletea sehemu ya payment, utakuja utajaza namba yako ya simu, then utabonyeza pay, utapata notification kwenye simu, then uta verify payment, okay? Utapata OTP ya kulipia shilingi 22,000 ya hiyo theme, then utafanya payment. Bas, ukishamaliza kufanya payment utaweza kudownload hiyo account yako, okay? Utaweza kudownload hiyo theme yako, sorry, utadownload theme yako ambayo sasa ndio utakuja kuitumia kutengeneza website, okay? Yes. So back to the tutorial hapa. Mimi theme tayari nimeshai download kupitia rodline.shop. Sasa nitakuja, ukishai download, unachofanya unakuja sehemu ya hapa appearance, you see? Utakuja kwenye sehemu ya appearance hapa. Appearance kuna e option ya themes, then utabonyeza themes, okay? Ita take some time, itafunguka. Then kuna baadhi ya default themes ambazo zipo hapa. Lakini kama ume download Sonaar theme kutokea RodLine, utabonyeza hapa kwenye add new theme, umeona? Sasa as long as haipo hapa, what we are going to do ni kwamba tuta upload theme, you see? So utabonyeza upload theme, then utakuja utabonyeza choose file ambayo itakupeleka kwenye kompyuta yako, okay? So you see I have Sonaar downloaded. Lakini sasa mimi ukidownload file kutoka kwenye hiyo RodLine utakuta file iko design hii. Let me show you very well. Nitakuonyesha itakuwa iko kama hivi, au let's open it from here. So hii Sonaar ukidownload file litakuja lipo hivi. Kuna documentation file, okay, ya kwanza, lakini pia kuna freebies. Unaona? Ni just kama maelekezo. Ya pili kuna leseni ambayo utaipata ni ya tatu, lakini pia kuna hii option ya themes. Okay, so utachukua hii ya themes, then utachukua hiki utakiextract, unaweza ukakichukua ukakiweka kwenye homepage na kwenye kuupload hapa kwenye upload utaupload hii hapa. Sometimes kuna watu wanapata changamoto, wana upload hii faili nzima walio download, hii zip nzima. Sasa ukiupload hii zip nzima, ina maana inakuwa na file pia ambazo ni unnecessary, ambazo zitafanya installation isifanyike. Kwa mfano hii documentary hii hapa na hizi zote hazihitajiki. Lakini pia ukifungua themes, kuna themes, kuna Sonaar child, lakini kuna zip. Kwa hiyo tutatumia hata hii ya zip ambayo itakuwa pia very good. Okay? Yeah. Kwa hiyo ukisha download hakikisha una extract hii sonaar.zip. Sasa mimi nimesha extract kwenda kwenye my desktop. Kwa nikibonyeza hapa nitakuja sehemu ya desktop, then nita scroll, nitakuja nitatafuta Sonaar, see? Sonaar. Yeah, Sonaar hii hapa. Then nitabonyeza open, itakuja hapa, then tutabonyeza install. You see? Yes. So tutabonyeza install. Ita take time kidogo. Okay, so ita take time kidogo.
Itaanza kufanya installation. So let's give it some time. Itafanya installation, then baada ya hapo ikishakamilisha nadhani ndo tunaendelea. Ikiwa inafanya installation guys, na take this opportunity to kuwaonyesha kwamba Rodline Hosting pia kuna Rodline Academy. Yes, kwamba kwenye RodLine pia tunayo Rodline Academy ambao sasa ukija kwenye Rodline Academy, kwa mfano ukibonyeza kwenye courses hapa utapata Rodline Academy ambayo pia ina mafunzo tofauti tofauti. Kwa sasa ipo course ya WordPress ambayo inaelezea kila kitu mwanzo mwisho kwa mtu yote ambaye anahitaji kujifunza. Kwa ukipata muda wa kupitia unaweza ukaja kwenye Rodline Academy ambayo ni rodlinetz.com, link ipo kwenye link in the description, then ukaweza kuona kwa ufasaha au vizuri hii jinsi ya kutengeneza website na WordPress, ambayo course hii ni shilingi 49,000 tu ambayo imeinclude kila kitu. Kwa kama mtu anaangalia hapa kwenye course, kwenye video anaona vitu haviendi fresh, ina maana ukija hapa utakuta hizo taarifa zote. Okay? So back to the installation. Yeah. Sasa nilikuwa na upload, nimeona hii error ambayo inaandika link forward has expired, imefail ku upload. You see? Imefail ku upload. Sasa tukijaribu tena, tujaribu tena ku upload Sonar. Okay, so inabidi mpaka tu refresh hapa, alafu tu upload. Okay, tu upload Sonar, then tuje Sonar, upload. Nadhani itagoma pia. There is something I want to show you. Itagoma pia. Itagoma. Yes, itagoma. Kwa nini inagoma? Ni kwa sababu moja. Ukishanunua hosting, sana sana hosting nyingi, storage au tuseme ile file size ya kuupload sometimes inakuwa iko limited, so inakuwa ni ndogo mpaka uifanyie adjustment kwenye cPanel yako. Usipofanya hivyo, ina maana hauwezi kuupload file ambayo ina MB nyingi zaidi ya access kutokea kwenye server. For example, hii ndo Sonar. Hii Sonar tukijaribu kuicheck hapa, ina MB 38. You see, sonar.zip ina MB 38. Sasa kama ina MB 38, ina maana kama tuna upload hapa na server imekuwa limited ku upload MB kadhaa, ina maana haitafanya kazi. Kwa hiyo kama unatumia Rodline Hosting au hosting yoyote nyingine, utarudi tena kwenye hosting yako. Okay? So in this case mimi naweza nika go back hapa ambapo tulikuwa tuna install WordPress, naweza nikarudi nyuma then nikaja kuangalia taarifa za hosting yangu zikoje. Okay? So umeona imefeli tena kuupload. Imefeli tena kuupload kwa sababu ya niliyosema size ya faili ni kubwa haiendani na size ya nani, size ya upload. So tukija hapa tuka refresh tukarudi back kwenye cPanel hapa, tukirudi kwenye cPanel hapa, ukipata hiyo changamoto, ambacho utafanya unashuka hapa chini kwenye cPanel unaangalia option imeandikwa PHP Multi-in Editor. Okay, so hii hapa hii PHP Multi-in Editor. So ukishaifungua hii, itakuletea option ya kuchagua domain ambayo unataka kuifanyia configuration. So in this case website yetu ipo kwenye rodlinetz.tech. Kwa hiyo nitachagua hii, then itaniletea setting za website yangu. Okay, za setting yangu. Sasa umeona hizi configuration kuna maximum execution time 30, tunaweza tukaifanya 60, okay, 60. Nadhani hivi vitu vyote asilimia kubwa nimevielezea kwenye kozi ya WordPress. Sasa kama hapa utakuta ni MB 2, unaweza ukadjust ukafikisha MB 122, then tutakuja tena tutaendelea kufanya installation. Sasa tukibonyeza hapa tukarudi kwenye cPanel hapa, yes, tukabonyeza login tena kwenye website yetu, tutajaribu tena kufanya upload tuone itaendaje. So back here tuje hapa tubonyeze kwenye themes, unabonyeza kwenye appearance themes, then unabonyeza add new theme, then baada ya hapo utabonyeza upload theme, choose file, then tutakuja tutaingia kwenye desktop, tutatafuta ambapo tumeextract Sonar ambao ni hii hapa Sonar, then tutabonyeza open. Okay. Yes, so ukibonyeza open utabonyeza install, itaanza kufanya installation. Yes, so hivyo ndivyo inavyoenda.
Yep. So baada ya kuweka hizo setting kuzifanya zikawa vizuri, basi utaona installation itaenda vizuri na itakwambia kwamba installation imekubali. Sasa unachofanya ni kuactivate hiyo theme. Ukiactivate theme ina maana unaruhusu website yako ifanye kazi kwa kutumia hiyo theme. Yes. So you see now we have Sonaar iko hapa na hizi nyingine ziko deactivated. Sometimes hizi tunaweza tukazifuta kwa sababu hazina kazi tena. Okay? So hata ukizifuta hapa inakuwa hakuna shida yoyote, as long as tunayo hiyo Sonaar ambayo ndo itafanya kazi, basi hizi nyingine zinakuwa hazina kazi. Sasa ukisha install theme yoyote kwenye WordPress, ina maana huwa inakuja na plugins ambazo inafanya nazo kazi. Hasa plugins tuseme ni kama applications kwenye upande wa WordPress, lakini pia kwenye upande wa web development kwa kutumia platform nyingine kama Wix, kwa kutumia platform kama Shopify, kwamba ukihitaji kuweka utendaji kazi fulani unatumia plugin fulani. Okay? For example, ninahitaji kuweka mfumo wa malipo, kwa hiyo itabidi nitafute plugin ambayo inahusiana na mifumo ya malipo. Ninahitaji kuweka booking kwenye website yangu, inabidi nitafute plugin ambayo inadili na booking. So hivyo ndo tunavyofanya. Sasa ukisha install plugin yoyote, no, theme yoyote itakuja na plugin zake ambazo zinahitajika ili hiyo theme iweze kufanya kazi. So kwenye WordPress obviously utapata hii alert. Umeona, this theme recommends the following plugins. Kuna contact form 7, kuna duplicate post, lakini kuna Elementor and Iron Demo Post Importer. So unachofanya ni kuclick hapa kwenye install, then itazitafuta yenyewe, itaziinstall. So you see right now tuko na hizi, so utabonyeza kwenye bulk hapa, utachagua bulk action, utainstall zote. Ukichagua bulk ina maana utakuwa una install zote kwa wakati mmoja, zinaweza zikafanya installation one by one zenyewe automatic. Lakini pia ukihitaji kuinstall kawaida moja moja, pia hakuna matata, unaweza ukatumia hiyo approach. It depends with you and with your time na the way ambavyo unataka kufanya vitu. Okay? Yes. Kwa kuna baadhi ya changamoto huwa zinakuja ndogo ndogo tu. Kwa mfano unaweza kuona, unaweza kainstall ikagomea hapa, haijaleta kitu kingine. The only way to solve that, una refresh hii page, then unakuja kuendelea manually, kwa sababu kuna plugins nyingine kama Elementor. Ukiinstall, you see Elementor, ukiinstall Elementor inafanya redirect, yani ikifanya redirect kwamba yenyewe ina matangazo. Ngoja uone, nikiinstall Elementor tukaiactivate, baadaye utaona kwamba itafungua faili jingine. Kwa kama kuna hizo plugins ambazo zinaua utendaji kazi kwamba ukifungua inabidi ifunguke kwenye next page, waga inasababisha baadhi ya nyingine zistop kwanza. Okay? So for example, umeona nikiactivate Elementor, umeona imefungua page nyingine. Kwa kama kuna plugins ambazo zina behavior kama Elementor kwamba ukiinstall ukaiactivate inafungua setup wizard yake kama hivi, sometimes huwa zinasababisha plugins nyingine zisiinstall kwanza. So ikitokea kama hiyo ndo utaona kama pale zilikuwa zimegoma. Kwa ambacho nitakifanya, ninasubiri moja hiyo ambayo ina redirection ifanye kazi, then hizi nyingine tunaweza tukaendelea nazo kuzifanyia installation. Okay? Yes. So we can do that very quick. Naweza nikaja nika install hiyo, then tukaja tuka install hii nyingine. Okay, tuka install, tukafanyia installation zote, then baada ya kuzifanyia installation, what next ni kuzifanyia activation. Okay? Okay, yes. Sasa tumeshafanya installation ya plugins zote ambazo zinahitajika na hii theme. So ukija kwenye plugins, installed plugins, utagundua kwamba plugins zote zimeshakuwa installed, lakini pia zimeshakuwa activated. You see? Yes, activated. Kwa hiyo zote zipo up and running. Sasa what next ni kwamba kuna hii plugin ambayo inakuja inaitwa Iron Demo Importer. Sasa ambacho kinafanyika ni kwenye WordPress ni kwamba excuse me, nimebonyeza hapo kwenye Iron Importer, ni kwamba ili uweze kutengeneza website ya WordPress, sana sana kila theme ambayo tunainunua, kwa mfano tunatumia hii ya Sonaar, inakuja ina framework, yani kama muonekano ule ambao wewe utautumia ili uweze kuelewa kwamba nini maana halisi ya ile theme, okay? Unless otherwise hautaweza kutengeneza kitu ambacho Ni sawa na ulichokiona. Kwa ambacho huwa wanakifanya ni kwamba wanakupa demo. Yaani nikisema demo nakupa ile frame, yani ile frame ambayo tunaiona kama hapa, hizi hapa, umeona. Kwa hiyo wanakupa moja ambayo wewe utaifanyia customization. You see, customization ni kuifanyia mabadiliko tu, yani niseme hivyo. Kwa hiyo ukija utakutana na hii Iron Demo Importer. So nita click kwenye setting ili iweze kunipa demo importer, okay? Sasa demo importer zipo hizi zote, zipo nyingi, lakini kwa leo tunatumia podcast ambayo ni hii hapa, ambayo ndo nimetumia hapa, umeona, kutengeneza huku. So ambacho ninakifanya, nabonyeza hapa, then tunabonyeza install, inakuambia yes install. So itarun wizard ambayo unaona, yes, hii hapa installing. Sometimes ina take couple of times ku download all files and images. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda kidogo, lakini inategemea pia na internet speed yako. So let's give it some time na tuone ikimaliza basi tu tumeshapata framework, then tuanze kufanya editing mpaka tupate website ambayo tunahitaji, website ambayo lengo la kutengeneza hii ni kwamba tuwe na website ya podcast kama hii, lakini pia tuone jinsi gani ya kuweka hizi podcast, kuziweka hizi hapa ziweze kuonekana hivi na mtu akija aweze kuziplay basi na aweze kusikiliza. Okay, yes. So hapa ipo ina download some packages, umeona MB 29 out of MB 44. So let's give it some time. Yes, give it some time. Okay, kama nilivyosema kwamba sometimes inachukua muda kumaliza kudownload. Kwa hiyo let's give it some time, tuipe muda kidogo iweze kukamilisha kudownload hii package ili tuweze kuwa na hii demo. Okay. Okay, so ikiwa inaendelea kufanya installation, naona hapo imeanza kudownload images. Baada ya hapo ikishamaliza kudownload images, nadhani tunakuwa tumepata actually kitu ambacho tunakuwa tunakihitaji kutupunguzia workload ya kutengeneza website. Kwa hiyo picha imefika asilimia 37 out of 98. Kwa hiyo tunaipa time kidogo inamalizia, then tunaweza kuona what we are looking for. Okay, yes. Lakini pia back to kwa wale ambao wanapenda kutumia Rodline Academy, nadhani mtajifunza mambo mengi kupitia hapa kwa sababu kozi nyingi zinakuja. Ukitaka kufahamu jinsi ya kupata mifumo ya malipo hapa Tanzania, you see shilingi 33,000 tu unapata hivyo. Lakini kwa wenzangu wale ambao wanataka kujifunza Canva designing, jinsi ya kutengeneza poster, jinsi ya kutengeneza vitu kama hivyo kwa kutumia Canva, nadhani Canva ipo. Lakini pia UI UX Builder pia ipo, ambao wanataka kujifunza hii hapa Figma na kutengeneza UI pia ipo. So we are about 64% out of 98. Let's give it some time. Kama ni mara yako ya kwanza kucheki video za RodLine, please subscribe. Lakini pia kama una maoni, una swali, please comment in the comment section below. Nadhani huwa nina reply instantly as soon as ume comment hapo. So let's finish up easy, easy installation. Sometimes ina take time pia kulingana na internet speed yako. Kwa hiyo please try to be patient ukiwa unafanya backup ya demo templates kwenye upande wa WordPress. So bado picha 7, picha 6, 92 out of 98. Ngoja tuipe muda tu imalizie ili tuweze kupata exactly what we are looking for. Remember, website tunayotengeneza ni website ya design kama hii. So picha moja imebaki tumalize. Picha moja imebaki tumalize hapa. Yes, imekubali. Yes, sasa mpaka hapo umeona website itafunguka yenyewe automatic ikiwa iko hivi. You see? Sasa ikifunguka automatic ikiwa hivi inaonyesha kwamba all demo templates zimekuja. Okay? Yep. Zimekuja. Yep. Sasa hii connection timeout ni kwa sababu ya ule muda ambao imekaa inafanya installation, lakini ukirefresh nadhani hiyo changamoto itatoka, ambayo inakwenda kuonyesha kwamba imespend muda gani kufanya installation, lakini haina changamoto yoyote. So now here tunakuwa tumeshapata website yetu kama hii hapa. Very very simple guys. I think you see how very simple it is. Sasa ukishapata kama hiyo ndo unaanza kufanya adjustment ya vitu kama picha na settings tofauti tofauti. So now let's check like tufanye adjustment ya picha. Okay.
Kama background image. Umeona hapo background image ambayo tunaitumia ni my picture obviously. So hii website inakuwa powered by Elementor Page Builder. So nadhani most of you guys mmeshasikia about Elementor, lakini pia nadhani soon tutakuwa na crash course ya Elementor kupitia RodLine. Okay, so Rodline Academy itakuwepo crash course ya Elementor 2, inaelezea Elementor fundamentals na kila kitu. So stay tuned kwenye Rodline Academy. So back to our website, hii hapa. Where is our website? Yep. Yes, this one. So tutabonyeza kwamba hapa edit with Elementor, then tuanze kufanya some adjustment. So database inahitaji tu we update, tumesha update kwa sababu kuna vitu tumeongeza kwenye database tulivyokuwa tunafanya backup ya free installation tutorials, no, free installation ya demo content. So ime modify database, that's why ilikuwa inahitaji tufanye verification ya database, which is okay. Una click on the verification. So utabonyeza edit with Elementor kutengeneza homepage, lakini pia kutengeneza, kubadilisha baadhi ya vitu. So let's do it. Yep. So we get things like this. Okay, so I don't need to connect it to AI. So una cancel hiyo, then unapata kitu kama hiki. Sasa kwenye sections nikija hapa nikitaka kubadilisha hii background ya huyu jamaa, nitabonyeza hapa kwenye sections, then nitakuja hapa, umeona hii sections. Ukishachagua hii section, ukaona hii the whole section, ukija sehemu ya style utakuta hiyo picha ya huyu jamaa. So naweza nikaja nikai upload, nikaibadilisha kwa kuupload nyingine. So utakuja hapa utabonyeza upload image, utachagua image kwenye kompyuta yako. So mimi ninazo hapa, hii hapa kwenye kompyuta, nitabonyeza hapa, itakuja, then tutai upload. Ita take some couple of seconds, itakuwa uploaded. Based on your internet connection, ukibonyeza hapo hivi inakuwa picha imeshakaa vizuri, you see. So content is king. Nadhani hii title imekaa vizuri. Yep. So tunaweza tukaiacha. Then nitashuka hapa chini, nitaangalia hizi zilivyojipanga sawa, kwa sababu baadaye the next after here tutafuta hizi, then tutakuja kuweka za kwetu, okay? Kwa sababu hizi ni za demo, sasa tutazifuta, tutatengeneza za kwetu. So I'm going to show you everything. Sasa hapa pia unaona background ya huyu. Let's say you have your own background. Naweza nika click hapa kwenye hii section, then nitaona hii picha, then naweza nika click tena nikatafuta upload, choose image, tukatafuta image ya kufill hapo, ya kufix hapo kwa huyu jamaa. I think which image should we use? Desktop. We got on a desktop. I have an image. Come on. Downloads. Let's check kwenye download. Unatafuta picha yoyote tu ambayo uko interested nayo kuiweka as a background image. There is no problem. So let me use Ngorongoro. Okay? Yes. Kwa mfano tuchukue tutumie Ngorongoro Crater. So naweza nikaja nikaweka Ngorongoro Crater hapa. Yes, let's give it some time. Yeah. So you see, nikibonyeza select ina maana hapa itakaa hiyo. Sasa kama imekaa hii sometimes kwenye WordPress, sasa ngoja nikuonyeshe WordPress ilivyo sasa. Hapa imekaa picha inaonekana, lakini pia na maneno hayasomeki. Kuna kitu kwenye WordPress kwenye Elementor kinaitwa background overlay. Kwa ukija kwenye background overlay unaweza ukachagua kwamba rangi ya overlay iwe ni black mfano, lakini pia opacity, umeona? Umeona kuna hii opacity. So nataka hii opacity iwe hii hapa ambayo itasaidia mtu aweze kusoma. So yep. So you see hii hapa, yep. So nikidrag hivi inabadilika, umeona? Nikidrag hivi hapa na change value. Kwa hiyo tuseme we are good with that one, imekaa poa. Then tutakuja tutafanya modification ya haya maneno. Kwa hiyo tukishamaliza hapo unaweza ukasave. Okay, save, remember to save ili nani yako iwe inakaa updated. Okay. Yeah, una remember ku save whenever una make changes, una save whenever you make changes, una save ili website yako iwe updated. Kwa mfano hii ndio ile ya mwanzo ambayo tulikuwa tumeweka. Sasa nikirefresh hii na tumesha save, na maana umeona website imebadilika na inakuja na picha yangu, lakini pia na hapa inabidi ije na picha ya Ngorongoro. Umeona picha ya Ngorongoro hii hapa. Sasa Ambacho kinatokea pia, ukija hapa tena, kama hapa unataka kubadilisha maneno, kama ufahamu all about Elementor, unaweza ukaja ukaandika sasa hapa. Kwa mfano naweza nikasema Lodgens, okay, then nikasema Kagaba. Yes, I can say like that, maybe my real name. So nikiweka hivi Lodgens Kagaba, that will be my name. Na hii text naweza nikaiedit nikaweka labda Lodgens. Okay, come on. Yes, let's write it back. So naweza nikaandika hivi. Yes, why? Okay. Lodgens' life. You see now, so you can do such a thing now. Na inaweza ikakaa vizuri. Nadhani nimekosea hapa spelling. Yes, so yep, that's like that. And here there is E. Yes, so unaweza ukaandika hivyo ukaadd more sections kulingana na the way unavyotaka. Lakini sasa ukishasema labda tuseme hii hapa imekaa vizuri, tumetengeneza homepage yetu imekaa vizuri. Unakuja tena unabonyeza exit, exit to exit hapa. Sometimes kama ni mara yako ya kwanza ku exit itakwambia unataka ku exit kwenda wapi, unachagua WP dashboard, una apply. Then ikifanya exit hapa, kama hatuja save itatuambia to save. Yes, save. Aha, okay. Tukisha save sasa ndo tutabonyeza exit, itafanya kazi, lakini pia itatupeleka kwenye dashboard. Okay. Yes, dashboard. You see dashboard. Sasa ukigundua hapa hatuna logo, you see hapa tuko na logo, lakini sasa ukitaka kuweka hii logo tunatumia kitu kinaitwa customize. Sasa customize unaipata kwenye appearance customize. Umeona? Excuse me, hii ni tangazo. Appearance customize. Kwa hiyo nikibonyeza appearance, nikibonyeza customize hapa, tutakuja hapa tutaona kwenye sehemu kuna options kibao, lakini kwenye site identity tutaona sehemu ya kuweka logo. You see? Very very simple. Kwa hiyo nitabonyeza sehemu ya logo hapa. Okay, so itaniambia ni choose logo, then nitakuja hapa kwenye upload file, nitaselect hapa, then nitakuja kwenye downloads zangu, nitaselect logo, nitaweka hapa. Yes, then ita upload, nita select logo, then wataniambia ni crop, unaweza ukai crop ikaendana na size, then nikabonyeza crop, then ikisha auto crop basi itaweka logo hapa. You see? Yes, itaweka logo hapa. Then hapa pia the same kwenye secondary logo, tutaweka the same logo ambayo ishakuwa cropped, na sehemu ya stick header kama ni kustick. Stick header ni ile kama ukitaka kuscroll picha ibaki hapo hapo ilipo. Kwa hiyo we can also enable that. Yes, we can enable that. So you see we have logo now. You see hapa hivi. Kwa hiyo mpaka hapa tukirefresh hapa kama watu wa kawaida tutagundua kwamba website asilimia kubwa mambo mengi yanakuwa yamekamilika. Hata tukijaribu kuplay hii podcast, obviously umeona
All right. I knew this was going to happen. Great.
yes, inafanya kazi. Kama ni simulizi itakuwa inafanya kazi. So the last option ambayo tutaifanya kwenye hii tutorial ambayo imekuwa very amazing ni kwamba tutaona ni jinsi gani ya kuadd hizi podcast. Okay? So let's discuss about that. Nadhani ukishaona how to add them na ukafollow all these steps, nadhani at the end of this video one day one time utakuwa na uwezo wa kutengeneza website ya namna hii na ukaweza kuifanya iwe online. Okay? Yes. Sasa ukisha install hii Sonaar, kuna baadhi ya vipengele vinaongezeka. Kwa mfano, kuna hii podcast episodes, podcast shows, kuna events, lakini pia kuna videos, lakini pia kuna artist. Umeona? Hivi ni vitu ambavyo vinaongezeka ambavyo tutavitumia sana sana ili kuweza kuweka hizo podcast zetu. So nikisema kwenye podcast episodes, nikibonyeza all episodes, ina maana tutaona zile episode zote ambazo tunaziona kwa sasa ambazo ni hizi hapa. Umeona? Hizi hapa, hizi hapa. Sasa mimi nataka tufute zote, so nita select all, nitabonyeza bulk to trash, then tusiwe na hata moja ili tutengeneze za kwetu. That's what I want to do with you, ili uweze kufahamu na uweze kuona kwamba ni jinsi gani tunaziweka hizi podcast. So hii screen tutakuwa tunatumia kwa ajili ya kucheck. Umeona labda umekuwa fresh kwenye hii home page, imekaa poa. The next thing unaona kwenye episodes zote hazipo kwa sababu Tumezifuta. So nimefuta zote, then nitabonyeza kwenye add new category, add new. Lakini kwenye add new hapa, let me show you something very important. Kwenye hizi podcast kuna sehemu ya podcast category. So unaweza ukaclick sehemu ya podcast category, umeona hapa zipo category mbili, tunaweza tukazifuta kwa sababu ni za demo, tukatengeneza category za kwetu. Kwa nini tunatengeneza category? Tunatengeneza category kwa sababu kuna muda mwingine tunaweza tukawa na aina tofauti tofauti za podcast. Sasa kama tuna aina tofauti tofauti, baadaye zitatuchanganya. Yani zitatuchanganya sisi, lakini pia zitachanganya watumiaji. Kwa hiyo tunaweza tukasema hii itakuwa ni ya simulizi. Okay, sasa nikabonyeza enter ikakaa. Hii ni category ya simulizi, si ndio? Labda tuseme hii ni category ya biashara. Kwa hiyo ina maana mtu akija kwenye hiyo podcast atakutana na masuala ya kibiashara tu, biashara. Labda hii nyingine tuseme ni elimu, okay? Tuseme elimu na afya. Yes, tuseme hiyo elimu na afya. For now, kwa kuwa tunafanya demonstration, ngoja tutumie hizi aina tatu za mifano ya category. Lakini utaweka category kulingana na wewe unataka aina gani za podcast kuziweka kwenye website yako. So nitabonyeza add new. Okay, add new podcast sasa hapa. So nitakuja nitaipa podcast, nitaipa jina. Okay, sasa nitasema hii podcast tuseme ni jifunze kutengeneza au tuseme kujifunze kurusha, okay, kwenye mitandao. Yes, so jifunze kurusha matangazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuseme Facebook, tuseme tu Facebook na Instagram, okay? Yep. Sasa ukishamaliza hapa utaona mbele yetu hapa kuna category, labda hii ipo kwenye biashara lakini pia ipo kwenye elimu, tuseme hivyo. Yes. Sasa hapa kuna description, maelezo. Sasa hapa maelezo utaandika yale maelekezo ambayo yanaendana na hiyo podcast. Umeona? Kwa mfano hapa unaona haya maelekezo haya. Sasa maelekezo ndo the way tunaweka hapo. Umeona haya maelekezo haya. Kwa unaweza ukaja ukayaandika hapa haya maelekezo. Labda tuandike tu kwa muda kwenye hii podcast. Okay, kwenye hii podcast utajifunza kurusha tangazo kwenye mitandao ya kijamii hapa Tanzania. Okay, hapa Tanzania, the capital Tanzania, hasa mitandao ya Facebook, Instagram. Yes, hasa kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, okay? Okay, we're missing B here. Yes. So now itakuwa ni description yetu. Then baada ya hapo utakuja hapa utaona background type. Kama unaweka type background, let's say image, au tuweke image. Tuseme background image. Background image, kumbuka hizi umeona zinakuwa na picha, umeona hizi kwenye hii hapa, umeona ambayo ile ni ya mwanzo, umeona ina hizi picha. Sasa hiyo ndo hapa inatuuliza kwamba what is the background. So for now I prefer color. Let's say background color, my favorite color is 6144F2, kodi yake 44, excuse me, yeah, 6144, okay, 6144F2. Yes, height option, labda custom height, keep image aspect ratio, let's say aspect ratio. Okay, sasa unaona, yep. Sasa kitu kinachofuata kuna baadhi ya settings tu hapa za kupitia. Okay, yes, display title as heading, sawa, ambayo title ni hii hapa kama heading, yes of course itakuwa poa. Lakini pia banner subtitle unaweza kaweka, banner title front color unaweza kaweka color, subtitle front color unaweza kaweka hapo.
Push your content to overlap. Yes, kama ni ndefu sana zinaweza zika overlap. Player position, okay? Remember tutakuwa na player, media player hii hapa, hii position yake unataka iweje. Ukiwa unaweka unachagua. Umeona? Unachagua hapo. Yes, then ukishamaliza kuchagua, then unakuja hapa sasa kwenye file, hapa file. Kuna local MP3 lakini pia kuna external file. Umeona? Yes, sasa unaweza ukawa na link labda ukaitoa sehemu labda kwenye links, au ukawa na local MP3 file ambayo utabonyeza hapa utaiweka. So let's say sisi kwenye file yetu to upload podcast yetu, nadhani kuna video nilirecord, audio nimerekodi juzi, zipo hapa, tunaweza tukazitumia kwa mfano, ambayo ilikuwa ni record, record, record. Yes, record. Hata hii record na records. Hizi ni audio ambazo nimezirekodi. Kwa hiyo utabonyeza hapa, utazi-upload hapa. Yes, okay. So tukishazi upload, tuseme hii record, okay. Yep, tuchukue hii hapa record. Hii ndio podcast yetu. Let's say yes, tuisikilize. Kwa hiyo unaweza ukaisikiliza ukaangalia, excuse me, audio ipo very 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 too high. So unaweza ukakliki. Yeah. Sasa ukishasikiliza ukaona iko poa, yes, unaweza ukaiweka hapo, audio itakaa hivi. Then baada ya hapo sasa tutakuja tutaweka button name, button link, call to action sasa. Okay. Sasa hapa ndo tunaweka button. Sasa button tunaweza kubonyeza hapa, button name labda play. Okay, play. Button link itakuwa labda sasa kuna kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu kwamba kama unahitaji mtu akibonyeza hapa hii button iweze kumpeleka sehemu nyingine, hapo ndo unaweza ukaweka link. Lakini kama hauhitaji link unaweza ukaiacha blank hivyo hivyo blank. Then kama utakuwa ina episode hii unaweza ukai turn as episode. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaongezeka, kama hauhitaji mtu aende next episode bila kumaliza episode ya kwanza, unatiki hapa. See? Yes. Sasa hizi kama unatoa nani zako kutoka iTunes, nadhani pia utakuwa unaweka ID za iTunes. Umeona? Yes. Sasa hizo nadhani we don't work with them right now. Okay? Yes. So kuna auto player, unaona kuna player hapa, display podcast. Umeona hapa, jifunze kurusha matangazo, tunaiset hapa, widget area hiyo nadhani hata tukiacha. Yes. Sasa baada ya kuseti hivi zote hizi, tukisema tu publish hii, yes. Sasa hapa pia kuna option, let me tell you about this, ni kwamba image background, kama utahitaji iwe background as tulivyoona pale, maybe tutumie hii hapa ya ngolo ngolo, sasa tukaiweka hapo. Okay. Yes, so kuna hizi show head of the content, ni vitu ambavyo una decide wewe kama designer. Sometimes ukiwa unafanya kitu kama hicho uone au epic itakuwa na how very useful itakuwa kwa customer wako. Then tukishaweka hivi tukaipublish hii, I need to check it from the front end. Let's refresh here. Yes, let me see. Wow, you see now. Yes, so you see imekuja hii hapa na yale maelekezo yetu yako hapa, umeona, na category hii hapa. Na if we do this, we click this one, we expect ifanye kazi. You see now. So tukiclick hapa ina maana inakuja kuplay hapa. So hivi ndio unavyoweza kuweka hizi episodes. Lakini remember hapa rangi haijaja ni kwa sababu picha haijaja, sorry, ni kwa sababu hapa banner background image tulitumia background color instead of image. So tukiselect instead of image, ina maana hapa tutaweka banner image ambayo labda tuseme hii, tukiweka hii banner image then tuka save back, tuka update, ina maana kwenye hii tukija hapa tukisha save hiyo, tukaja tuka refresh hapa, hapa ina maana we should see that image. Okay, yes, so let me check back. Inabidi tuje tupate picha. Okay, let me see. Yeah, picha iko hapa, very good. Na keep aspect ratio, yeah, background alignment center. Yes, so let me clear some caches and test back. Lakini audio ukiweka inakuwa inaonekana hivi, na ile ukisema play au listen, tukisema labda tuseme baada ya play tuweke listen, tukisema listen, ina maana tukisave pia Hii itakuja pia inasomeka as listen, you see? Yes, so let's go back. Yes, okay, yep. So tukija tuka refresh hapa, badala ya play we are going to see listen. You see imekuja listen. Okay, so play hapa inakuja inasoma listen, then mtu atabonyeza hapa ataanza kusikiliza. Sasa hii ni moja. Kama utahitaji kuweka zaidi ya moja au you have more than one, nadhani utatumia hii approach. Lakini pia kama una offer events, yep, paid events and things like that, you see ziko hapa na you can add your own event kupitia hapa, ambao unaona mostly zinafanya kazi kwa kutumia external links, you see. So unaweza ukabonyeza hapo, labda hapa mtu ukamselect akaenda kwenye sehemu ya payment akafanya payment, okay? Yes, lakini pia kuna baadhi ya settings za audio settings kulingana na the way unavyotaka. Kwa mfano kuna audio and player settings ambazo tunazitumia sasa, ambapo tutakuta kama font size, kuna podcast player, umeona kuna baadhi ya vitu vichache vichache hapa vya kufanyia adjustment if possible, if not just leave it like how it is. Okay, yes. Sasa mpaka hapo, at the end of this one unakuwa ushapata functional website ambayo you can use it as a podcast website au as a website ya kuuza tuseme story ya kama ni msimuliaji mzuri, you can use this one to also make extra money kwa kutumia hivi, kwa sababu baada ya hapo unaweza tukaweka monthly subscriptions, lakini pia tunaweza tukatumia Google AdSense ili uweze kuinteract na watu wengine. So I think we have done a lot. Nadhani you have seen everything how it works from the start. Lakini pia kama unahitaji kufahamu kuhusiana na Elementor ili uweze ku customize in details hii homepage, nadhani as I said, kwenye Rodline Hosting, Rodline Academy, what is coming here ni jinsi ya kutumia Elementor Page Builder. So nadhani ukijiunga na Rodline Academy, you are going to learn a lot of things based on Elementor. So for now nadhani sina la ziada. Kama kutakuwa kuna mtu ana swali anahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na hiki, please comment in the comment section below. Lakini hii haijaishia hapa. The next episode ambayo itakuja ni kuintegrate payment gateways, lakini pia na kuintegrate mifumo ya kulipia kwa mwezi au kwa wiki, tuseme subscription plans, okay? Kwa hiyo subscribe ili nikiweka hiyo video nyingine ambayo inahusiana na masuala ya subscriptions pamoja na payment gateways uweze kuipata na kuiona kwa uharaka zaidi. So my name is Rogers Kagaba. This is RodLine. Thank you for watching. Let's meet into another video. Bye.